Baada ya kupigwa chini akaenda tena nyumbani. Akaondoka na familia yake akaenda nyumbani. Basi mimi nikafanya kazi kama ndani kama miezi kama miwili. Na pale utendaji pale kazi kule pale wa sio mzuri sana. Maana wanafanya kazi mshahara toki kwa muda mwafaka. Mimi nikaona wanazingua. Basi kuna kakosa ambapo nikafanya kidogo tu. Ilikuwa si kosa la kusimamishwa ila ikawa vile kigezo cha kunisimamisha. Kusimamisha basi na mimi nikasema poa. Sasa poa basi nikaenda zangu nyumbani. Nilikuwa utendaji wangu wa kazi ulikuwa ni mzuri sana. Wakaniita tena kwa mara nyingine. Sasa mimi walivyosimamisha nikaa nimeenda Chodau kulalamika, kupeleka malalamiko yangu pale. Na malalamiko nikapata mzee mmoja tu, mzee Sylvester, katibu wa Chodau nadhani wa mkoa wa Iringa. Yule mzee kweli alijitolea, alinisaidia sana. Baada sasa kwenda kule Chodau, wale pale wakawa hawataki kuniacha. Wakawa wanasema bwana huyu bado mfanyakazi wetu. Alafu na isitoshe mshasimamisha shaka si karibu miezi kama kadhaa na washanifukuza, tuseme washanifukuza. Kweli baada ya kuona maji ya shingo yamefika sawa, kwa nataka nirudi kazini na kuona umuhimu wangu kazini uko wapi. Wakawa wanataka nirudi tena kazini. Nikamwambia mzee, nikamwambia kutokana na utendaji wa kazi huko umeshakuwa mbovu, kurudi kazini kule itakuwa ni ngumu. Yule mzee yule akafalia yule, nikapata haki zangu ninazostahili. Wala pata haki zangu ninazostahili. Kwa hoteli fulani ilikuwa inajengwa hapo Gangilonga, ilikuwa haijaisha. Basi nikawa nimetuma maombi pale ya kazi. Nilienda pale kwa kabla hoteli haijafunguliwa. Bwana nikaongea naye jamaa akasema bwana sasa hivi muda bado bwana. Tukifungua akaniambia mwezi kama ilikuwa mwezi wa ngapi, akaniambia tukifungua itakuwa safi. Kile nikaenda mwezi akasema bado bwana. Kweli siku hiyo nikaenda akaniambia sasa hoteli bado, ila cha kufanya kuna shughuli tu ndogo ndogo hapo ndio utakuwa unafanya na wenzako mpaka kusafisha majengo nini. Akasema mpaka mambo yatakapokuwa poa basi ndo nitaanza shughuli. Basi kweli tukaanza kufanya usafi wa majengo nini, na tulifanya ndani kama wiki mbili hivi. Na mimi nikapata dharura fulani ya tatizo fulani la nilikuwa nauguliwa, nilikuwa nimeenda msafiri mara moja, nikaa kama ndani kama wiki moja kurudi. Sasa ile hoteli ndo tukaifungua, tulifungua mwezi mwaka jana, mwezi wa 4 nahisi kama tarehe 20 mwaka jana, ya mwezi wa 4 tarehe 20. Na nikawa nimeshaingia pale kazini. Basi bwana ndo mpaka sasa hivi niko pale zangu piga zangu mzigo, ila nilikotoka mzee mbali, kwa tofauti na mbali nilivyotarajia. Yani mpaka nilipofikia namshukuru Mungu. Basi na mpaka sasa niko zangu kazini. Kwa hiyo nikawa na changamoto nyingi sana mzee.
Sawa. Kwa hiyo kwa sasa hivi wewe haujaoa tena?
Kwa sasa hivi kweli sijaoa.
Huyo dada bado ambao ulikuwa aliyesababisha timbwili kwenye hoteli ya kwanza kule, bado una mawasiliano naye?
Ya dada mpaka la kesho anipigaga simu, lakini sikuwa tayari kuwa naye kutokana na kitu kimoja. Nikaona tayari kwanza kishaniganisha mimi na mjomba wangu. Na tayari mjomba ni tamaa zake zilisababisha mpaka kunigawanyisha mimi na yeye, ila nikaona nikiwa nao nikienda nao hata nyumbani, mjomba anaweza hata asimchukulie kivinene kweli mpaka na kesho. Ile binti anipiga simu, ila huwa naongea naye fresh nini, ila swala kama sijui mpango kuoana nikaa nishalifutaga kwa na uhusiano kama rafiki yangu wa kawaida.
Nashukuru kwa wewe uliye subscribe. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kulike, kucomment na kushare. Bonyeza kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.